What's up, what's up, people? Chizzi Podcast. Tuko hapa Rapture and K talking about Mumias East MP Salasya, who is still on the hunt for socialite Huddah Monroe. And now Kibe is he's put out a word on the same. And I think hebu tupatie hiyo vibe vizuri.
Ah, zizi nini Salasya si tulibonga juu yake last week. Salasya Huddah alimwambia atafute kienyeji, na hiyo kila mtu wa Kenya wengi walisema hiyo ni si matusi.
Yes.
Hiyo ni anaekwa tu.
Ni reality.
Ni reality.
Anamwambia Lens.
So vile Huddah alimshow hakuwa na ngori. And then sasa Andrew Kibe, content creator, akakuja akamwambia the same thing.
Yes.
Si ati aliongeza maneno. Alimwambia tu huyu dem alikwambia baki na vienye.
Baki na vienyeji bado.
So huyu jamaa akatoa hasira yote akaangushia nani?
Akaangushia Kibe.
Akaangushia Andrew Kibe. Ya.
Yeah.
Ile kitu nilifind ikiwa funny, alishoot video akionyesha Kibe, mimi naweza pata huyu mwanamke.
Yes.
Sasa akaenda ocha kwa Mumias East.
Yeah, wewe.
The way where he lives.
Yes.
The mansion zile za ushago.
Yes. Eish.
Unajua ile inakuwa imetengenezwa tu kikeja.
Kiongozi.
And then akaita wafanyikazi, kujeni hapo muone Andrew Kibe vile naishi. Fungulieni kuku, wakafungulia mpaka mbuzi.
Wafanyikazi wa mama wazee wanashangaa hii maisha gani?
Wafanyikazi wanapiga makofi. They are clapping, mzee.
Tumeambiwa tupige makofi.
They are clapping. Ai, and then akaenda kwa fence akasimama. Unaona pale? Hapo ndio naenda kutengeneza zizi ya ng'ombe. Ai, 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 ai.
Sasa Huddah anakamkukamua ng'ombe na zile makucha za talons.
Sasa Huddah yes.
Akuja kukamua na achinje kuku.
Ai, ai, ai. Hiyo video ilifanya yenyewe tukaelewa ni kwa nini Huddah alimkataa.
Yes.
Because kama hiyo ndio vibe.
It was a bit clearer.
It was clearer because kuna unajua Slay Queen.
Jogoa.
Slay Queen hawezi hata ukakuwa na mansion inakaaje ocha.
Yeah. Hataki hiyo vumbi. Oh my God.
Ay. Slay Queen hiyo vibe tu ya ocha aingiani na life yake kabisa.
Off. Yeah. Far from the mall.
Yeah, because dem wa high life, mali event iko, she's there.
Yes, she's there.
The biggest club in at night, she's there.
Let's go see. Let's go see.
Yeah, so ataka Huddah atoke Mumias East mpaka West every Wednesday.
Sasa mfaa kuwa muoneshe ma Range Rover, maybe hii nyumba ya Khaligraph, kitu kama hiyo.
But alikuwa na hasira sana na Kibe. Hii tena ni another example ya msee unapigana na mtu and then you beat another guy mwenye ameingililia tu ile akikwambia k stop it.
Yeah.
So una
Unachapa ule msee anakusaidia.
msaidie because ile hasira alikuwa nayo na Andrew Kibe is not the same hasira alikuwa nayo na Huddah.
Na Huddah ameongeza blue balls. We Salasya, sikiza rafiki yako hapa anakusaidia bwana. Huu ni we, huu mtu si anafaa kuwa kazini. Member of parliament.
He's supposed to be at work, bro. Wacha ufala.
He's so busy with the wrong things.
Unafaa watu wa Mumias East, as in
Sijui atamsaidiaje.
And then nini, unajua kuna CDF inatolewa, so ndio na maoni yake bado hapo kwa CDF ni kama hapo hiyo ndio alikuwa anategemea.
Ndio nilikuwa asoli yake iko hapo.
Sasa, hatutakubali CDF tolewe. Mimi nimesema kama Salasya hatutakubali CDF kuswe. Kajua wewe unatetea CDF na ulikuwa unadai Huddah.
Au! Hapa ndio alikuwa hii pesa yote. Mimi nitaanza nikiangalia hivi kwa TV nitaangalia MP channel nione anaongeanga nini.
Ako unaweza ukitaka kumfollow up vizuri ana going live on TikTok. Especially ile time yenye anakata maji. Unajua anakatanga brand, anasemanga brand.
Ah, Jesus.
Johnnie Walker. Hii vile unaiona hivi inaitwa Ennis.